Kwa hiyo pete hii haisaidii chochote. Narudia tena kusema pete haiwezi kuleta baraka. Mungu haleti baraka kupitia kwenye pete. Alafu anasema yeye kasoma hadithi, mimi sijaipitia hadithi, mimi nimeipitia na ipo. Umeelewa?
Yes.
Ipo kwenye channel ya Ustadh Shafii Online, ipo kabisa, tena nimeiandika ukurasa mzima hadithi yenyewe ilivyokuwa mbovu. Kwa hiyo hoja ya kiakili tu kwamba Shafi anavaa pete, mimi nilisema pete yangu inaleta baraka.
Hapana.
Bwana, mimi simulizi toka unavyonoje, nishakwambia pete yangu inaleta baraka.
Hapana.
Mimi simekwambia navaa kama pambo tu ili. Eh?
Ndio.
Sasa mtu anaposema majini, anaposema pete, anaposema kitu fulani, sasa unajiuliza we umefanikiwa nini katika hilo, katika pete na majini, wewe umefanikiwa nini? Lakini yeye anakukimbia anakuambia kuna watu nitakupelekea wakakuele. Yeye manake hajui, sio? Kwa tafsiri yake ha?
Hajui sana.
Kwa nini unazungumza kitu usichokijua? Yaani hoja, kwa nini uzungumze kitu ambacho wewe hukijui? Kwa nini uzungumze hiko kitu?
Labda unakuwa unakijua kwa upande fulani kwamba kinaweza kufumbua macho kwa ajili ya kuendelea kuhoji zaidi.
Sasa hutakiwi kukisema kitu. Unajua anachofanya huyu bwana, anaokota stori. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuokota stori, mtu anasimulia alafu na wewe ukataka ukaisimulie. Umenielewa? Hauwezi kuwa na fasaha kuisimulia kama anavyoijua mwenyewe mwisho wake. Kwa hiyo utabaki una data data tu, unakamata hapa unarudi hapa, unakamata hapa unarudi hapa. Hakuna iko kitu. Kwa hiyo sisi bwana hatufanyi jambo kuangalia manabii. Tunafanya jambo alilofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Maelezo yako wazi kabisa. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, ibada zenu zote chukueni kwangu. Hii haitoshelezi hadithi hii.
Inatosheleza.
Ibada zenu zote nitazameni mimi hizo ibada. Mimi nilichokataa kusema watu wanamiliki majini. Chela bwana simulizi, kwamba mtu ana uwezo wa kuwamiliki majini na kuwatuma.
Ndio.
Miko kwangu ndo akikubaliani nacho. Wewe unaimiliki majini na kuwatuma na unasema wanaleta hela. Wewe umebadilika? Ili mimi unishawishi nije kwako kuchukua hiyo mihela. Wewe mwenzangu ushabadilika? Bwana simulizi, tunajua na maisha yetu bwana, wala sikudanganye mtu sijui ana magari 15, si tunajua na maisha yetu sisi. Sisi mashehe wahadhiri maisha yetu tunajuana. Kama huyo sijui bwana Mbogo huyo, mimi na yeye sawa sawa tunatembelea Ndala. Unaona bwana, hatuna hata gari, hata baskeli hatuna, nyumba nyenyewe za kupanga. Hii pete si nikikuwa naiamrisha hiyo pete baraka wewe. Fanya mambo sasa, mambo yawe mambo. Lakini nataka nikuuzie wewe pete wakati mimi mwenyewe maisha yangu magumu.
Yeye alikuwa anatoa mfano kwamba kuna dua tofauti unazifanya tofauti kutokana na wewe sasa unavyokuwa unajaliwa. Kwa mfano akasema wewe umewahi kutoa dua ya kumwandika paka.
Mimi alete. Silete maneno ya vijiweni mimi. Wewe ushawahi kunioje, nishawahi kukwambia hilo neno?
Na hapana.
Alete, mimi sio maneno ya kijiweni. Na nishawahi kuambia jamii hilo jambo. Usichukue stori za vijiweni, huko ni kushindwa. Usichukue stori za vijiweni ukaziweka kati, huko ni kushindwa. Yaani watu wamekaa vijiweni wanapiga stori zao hivi hivi, wewe unachukua unafanya dalili. Huko ni kushindwa. Alete wapi mimi nimesema? Nimeiambia jamii kwamba kuna dua 1 2 3 wapi? Nimesema hayo maneno. Yaani mimi nimeona niko na hii dalili ya kushindwa kwamba huyu tayari kashafeli huyu. Yaani kashashindwa tayari hoja. Anatafuta hoja sasa atoke vipi? Unajua ni neno baya kumsingizia mtu kama kasema, eh?
Yes.
Mtu akiamua kwenda mahakamani utamlipa hela nyingi sana, eh?
Yes.
Unasema una audio, audio sio ushahidi she. Kwani mimi siwezi kuiga sauti yako?
Inawezekana.
Au siwezi?
Inawezekana.
Sasa unaposema jambo kumbuka basi kuna sheria mbele. Unapomsingizia mtu jambo anaweza kukukamata kupeleka mahakamani ukalipa fidia, ukauza hata kibanda cha urithi ikawa shida saizi. Tunazungumzia vitu ambavyo tunavyovisema kwa jamii, kuielekeza jamii nini ifanye. Hivyo ndio tunavyovizungumzia. Hatuzungumzi si maneno ya kijiweni ya kuokota okota. Tunazungumzia hivi vitu tunavyotakiwa kuvifanya. Wao waache kupotosha jamii habari ya pete. Wanaipeleka pete kuwa sasa ndio kitu muhimu, watu wameacha kumtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Watu wana sasa wanahangaika kutafuta majini, wanaacha kumtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Inna Allaha yarzuku man yashau, Mungu anatoa riziki. Dr. Sule kakangu juzi katika mkutano nimemsikia anasema Mama Samia hajaleta umaskini, isipokuwa umaskini unapangwa na nani?
Mungu.
Au hajasema? Sasa wewe unajifunza nini sasa?
Amesema yes.
Kwamba kila kitu tunamtegemea Mungu.
Asante sana. Kasema mimi nimesikia mnamlaumu Mama Samia, kwani Mama Samia Mungu analeta umaskini? Kila mtu Mungu kampangia riziki?
Yake. Okay.
Hawajasema hayo maneno. Huku anasema Mungu kampangia riziki yake. Huku anatuambia ana uwezo majini kukuletea nini? Mali. Wewe unajifunza nini? Mimi naiambia jamii iepukane na hilo swala la kuingia katika ushirikina, ndio lengo langu, iepukane nalo. Waache habari ya kutegemea pete, waache habari ya kutegemea majini, waache habari ya kutegemea vitu ambavyo vinaingia katika ushirikina, wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua sisi katika Uislamu, ili ufanikiwe, Mungu kuna kitu kakipanga.
Yes.
Sawa eh? Anakupangia namna ya kufanya ili maisha yako yaende. Kwa mfano, ili mambo yako yawe mepesi sana, Mungu alitoa mambo matatu. Na ili mambo yako yawe magumu sana, Mungu akatoa mambo matatu. Jambo ambalo maisha yako yatakuwa mepesi, fa amma man a'ta, yule ambaye mwenye desturi ya kutoa alichokuwa nacho kwa ajili ya dini, lakini wataka, kisha akawa mcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, akakubali kwa kufanya matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiruhu lilyusra, maisha yake yote tutamfanyia wepesi duniani mpaka akhera. Umeelewa mambo matatu?
Yes.
Akasema wa amma man bakhila, atakayekuwa mbakhili, wastaghna, akajivuna, wakadhaba bilhusna, akakadhibisha matendo mema, fasanu yasiruhu lilusra, maisha yake yatakuwa magumu duniani mpaka akhera. Mtume hajasema, afu anasema mtume alivaa pete. Ndio, mtume alivaa pete.
Ndio.
Mishkatai mtume kavaa pete. Na pete ya mtume ilikuwa na muhuri Muhammadun Rasulullah. Kama tuliangalia zile picha za Ottoman, wale wafalme wale. Simuona zile pete zao zina muhuri hapa kina anagonga.
Ndio.
Ndio pete ya mtume ilikuwa hivyo. Ilikuwa na muhuri, anakigonga barua, anapiga na karatasi kwenye muhuri wake, pap, inakwenda. Kwanza alivaa kwa ajili ya pambo, lakini akavaa kwa ajili ya muhuri ya kazi zake nyingine. Sijui unanielewa?
Yes.
Lakini mtume hakuvaa pete kwa sababu ya riziki. Na hajawahi kusema pete yangu mimi hii ni ya baraka. Mtume hajawahi kusema hayo maneno. Hajawahi kusema kwamba ukivaa pete hii mambo yako yananyoka. Hakuna hayo maneno, wala hajawahi kufundisha maneno hayo. Sawa sawa na fimbo ya Musa unavyoiona ile. Nilisikia pale unamhoji kwenye fimbo.
Yes.
Akasema tunamfuata Musa, ndio maana msikitini tunashika fimbo wakati wa kuhutubu. Ah, bwana mimi nilichoka sana. Kana sasa huyu elimu imefika mwisho. Ina maana ile fimbo ya Musa ndio hii ya msikitini, ukishika nayo unamfuata Musa kwa kuhutubu. Kuna misikiti wanahutubu hawachukui bakora vipi? Sisi tunahutubu pale kwa kushika fimbo, si kwa sababu ya fimbo ya Musa. Narudia tena, hili jambo mtume kalifanya. Umeelewa?
Ndio.
Mtume kalifanya na sisi tunamfuata mtume kwa kushika ile fimbo. Yaani nataka nikufundishe hapo kwanza. Mtume kashika fimbo na sisi kushika fimbo ni sunna. Lau kama mtume asingeshika na sisi tusingefanyaje?
Singeshika. Okay. Narudi pale pale.
Tunarudi pale pale, mtume kama asingefanya na sisi tusingefanya. Kwa sababu mtume ndio kiigizo chetu. Ili tufaulu katika dunia lazima tumfuate Bwana Mtume Muhammad. Na ile pete ya Suleiman, wanasema ile pete na sisi ndio tunavaa pete kwa ajili ya Suleiman.
Yes. Na hilo nafikiri ndio lililokuja kuleta sana ugomvi kwamba hawa hata habari ya kufuata manabii wengine ilikuwa lengo kubwa sasa tumfikie Suleimani kwa ajili ya pete na majini.
Eh?
Yaani kubwa kabisa ni hilo. Yaani hilo ndio linalosababisha tu. Kuna tunazunguka yote hayo.
Sasa ile pete haikuwa na muujiza. Yaani hakuna mahala palipoandikwa ile pete ilikuwa na miujiza. Niliwahi kuja hapa nikakupa story. Na waliosema ile pete ya ushirikina inafanya ushirikina, nilikwambia paka kitabu Solomon Ring. Niliwahi kukusimulia.
Yes.
Wale ndio waliokuja wakasema pete ya Suleiman ina ushirikina.
Maanake walikuwa wanasingizia.
Wanasingizia. Sawa? Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini katika Qur'ani Mungu anasema yeye huwa ndo analeta miujiza. Umeelewa?
Ndio.
Katika Qur'ani Mungu yeye huwa ndio analeta miujiza. Sasa washirikina ndio wanasema pete nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Washirikina ndio waliosema.
Lakini Mungu katika Qur'an anasema tunaleta miujiza ili watu tuwatie hofu, wathibitishe kwamba wewe ni mtume, sharti tukuletee miujiza. Sasa ile pete mimi sijasema imepotea, Mungu kaihifadhi pete na fimbo. Tunaamini pete ina miujiza kwa sababu kwa maelezo ya mtume, ile siku ya kiyama itakapokuja, yule mnyama atakapotolewa atakuja na fimbo na nini na pete. Ile pete itafika mahala itawatia alama wasiokuwa Waislamu waliokataa. Ile fimbo itawatia alama Waislamu. Kwa kitendo hiki basi tunaamini ile pete itakuwa na nini? Na miujiza. Lakini pete ile ndo pete yako?
Yes.
Eh?
Nilikuwa nauliza hilo kwamba fimbo ilienda, yani kama hivyo ndio unasema imehifadhiwa, pete imehifadhiwa. Hizi zingine
Zinatoka wapi? Kwa sababu pete simulizi unakwenda mwenyewe kwa sonala. Bwana nataka pete ya silver mimi. Bwana nataka pete sijui ya kitu fulani mimi. Niekee madini fulani kwenye pete, unaomba wewe mwenyewe, sio kwamba kuna sehemu inashushwa ina miujiza. Fimbo unachuma mwenyewe, sio kwamba kuna sehemu inashushwa ina miujiza. Sio, unanielewa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo pete hii haina miujiza. Na ningekuwa na pete na miujiza basi hata mimi ningeuza pete sasa.
Okay, hapo hapo kwanza. Dr. Sule niliongea naye akaniambia pete, kwa mfano wa pete ya Suleimani kwamba ilikuwa kweli na hayo mambo, kwa sababu baada ya kunyang'anywa alirudi kuwa maskini, aliporudishiwa utajiri wake ukarudi na ufalme wake ukarudi.
Ni miujiza tu wa Mungu aliyotaka, sio kwamba Mungu amerudishia kwa sababu ya pete. Yule bwana aliyekaa katika kiti ili aonekane kwamba yeye Suleiman, sharti lazima kujua kwamba alama ya Suleiman ilikuwa ni ile Kwa hiyo lazima yule naye avae nini?
pete. Pete.
Ili kujulisha kwamba yeye ndiyo nani? Suleimani. Sio kwamba pete ndio ilifanya miujiza. Sijui unanielewa kwa Kiswahili?
Yes.
Shafi akikaa kwenye kiti ili tujue kama Shafi ana pete. Wewe ushaiga ndio Shafi umekaa kwenye kiti, watu kitu cha kwanza watakutazama nini?
Okay, pete ile walikuwa wanatazama bana.
Iko wapi? Kwa hiyo lazima kwanza uvae ile pete ile ili tukujue. Ndio naelewa?
Ndio.
Shehe bwana, watu waache ujanja ujanja kwenye dini. Na wasi sana Waislamu, naongea na wao Waislamu na wanadamu. Tufanye kazi, tumuombe Mungu riziki. Tusitegemee hivi vitu, sijui majini watatuletea hela, sijui pete zitatuletea. Hivi vitu tuachane navyo, vitatuingiza kwenye ushirikina. Watu tufanye kazi, tumuombe Mungu jitihada kubwa sana ili tuingie katika maisha ambayo tunayoyataka na turidhike. Kuna kiwango unaweza ukafanya kazi kwa kuta maisha yako yamesimama
safi.
Na kuna kiwango utafanya kazi pale pale uliposimama unakuta maisha yako yapo mpaka mara unajisema mimi nimefanya nini mimi?
pale pale
Kila ninachohangaika akiendi. Hapana, riziki yako wewe Mungu kaifanyaje?
Kaikadiria.
Kaikadiria. Lakini usiache kuhangaika. Huenda Mungu akaona hii bwana riziki yake, ngoja nimpandishie kwa juhudi zako unazofanya. Kwani kuna wangapi wanahangaika na maisha lakini wako pale pale, kila akifanya anafilisika, anafanyaje? Ah, wewe riziki yako Mungu kakukadiria hapa. Na ndio maana kuna matajiri wanaambiwa watoe nini?
Okay.
Zaka, watoe sadaka ili kuwasaidia wale walioko chini. Hata sisi Bwana Mtume Muhammad alikuwa na maisha ya chini sana, makubwa sana maisha yake. Siku moja Mtume alikaa na maswahaba zake, kuna mtu akaja akamwambia kwamba njaa imenishika. Swahaba akamtoa yule bwana akamwambia nenda kwa Bi Aisha akampe chakula. Yule bwana katika akili yake feeling zikaenda mbali sana. Leo naenda kula kwa Mtume leo. Kwa Mtume nitakuta nyama ya mbuzi, nitakuta nini, nitakuta nini. Anawaza vitu kibao atakutana navyo kule. Alipofika kule wanagonga mlango, Bi Aisha anafungua, wanamuelezea shida, analia. Wanamuuliza nini? Anasema kamwambieni Mtume, ma indana shay'an illa ma'u, ndani ya nyumba hii hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Nyumba ya Mtume hakuna chochote zaidi ya nini?
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Hata mimi na yeye tunalala na njaa.
Okay.
Anarudi Mtume anaambia nenda nyumba zangu, kila nyumba wanayokwenda hakuna chochote kwa Mtume isipokuwa kuna maji ya kunywa. Yaani hakuna kitu kwa Mtume. Wewe unadhani sisi na Mtume nani anastahili kuwa na hela?
Labda Mtume zaidi, kwa sababu yeye alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja.
Ila sasa yeye anachukua wahi kutoka, anaweza kumwomba Mungu chochote.
Okay.
Sasa ni shida. Kwa hiyo watu sasa wanatolewa katika imani, Watu wanatolewa katika kumtegemea Mungu, watu wanatolewa katika itikadi sahihi, watu wanaingizwa katika kutegemea majini, watu wanaingizwa katika kutegemea pete. Kwa nini wewe utafuti pete? Wewe si marafiki zako unaendaga kule? Eti bwana simulizi.
Bado najifunza.
Utajifunzaje wakati unakuja hapa kurekodi hata baskeli una? Alafu wewe una marafiki wana pete, wana majini, kwa nini?
Ndio maana mimi natafuta ukweli nijue zaidi.
Sasa ili ujue ukweli kawaambie, jamani mimi rafiki yenu na mimi ndo nazipeleka hizi mada kwa jamii, nipeni pete jamani.
Ili nikienda niwe na ushahidi.
Niende alafu niwaambie nimepaki V8 langu Sheshafi, wewe unagoma. Angalia baraka ya pete hiyo.
Sawa.
Sasa wewe unaenda unakuja kwa miguu, unapanda daladala, unafanyaje wakati una washikaji wana hela? Una washikaji wana uwezo wa kukutengenezea hela. Kwa nini? Yaani inatosha tu kugundua hapa tusidanganyane bwana, inatosha kabisa. Wala ina haja hata maneno mengi kwamba hapana, haiwezekani. Huyo anayekwambia pete na baraka maisha yake kama mimi. Hivi vitu shekhe ni sunna tu. Ila wapo wataalamu ambao wana science wanazungumzia madini ya aina mbalimbali yanavyofanya kazi mwilini.
Okay.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo mtu anaweza kutengeneza pete yake akaweka madini anayoyataka. Wanasema huwa yananyonya labda katika mwili na kuingia katika mwili wako kukuletea aina fulani ya afya. Huko sisi hatupingi. Sio, umenielewa kaka?
Yes.
Sisi tunapinga nini?
Ushirikina.
Ushirikina, kwamba hizi pete zinaleta mvuto na riski. Hiko tu ndo tunachopinga. Lakini kwamba wataalamu wana science wanakuambia ukitengeneza pete kwa madini fulani alafu ukayavaa yale madini, labda kuna afya fulani inaongezeka. Huko mimi sina elimu nacho kwa sababu ni wana science. Umenielewa bwana?
Yes.
Huko mimi sipapingi. Mimi ninachokikataa kusema pete inaleta riski, pete ina baraka, iko ndo ninachokipinga. Sawa, tuambie pete labda inaleta afya kwa sababu yametiwa madini fulani. Na hiyo pete madini unaenda kutia wewe, sio kwamba zinashushwa mbinguni kwamba kuna pete ya dhahabu imeshuka leo sehemu fulani tukimbilie. Wewe unaenda kwa Sonala niekee madini fulani.
Okay, swali linaelekea mwishoni. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nitatambuaje kwamba hiki hapa kilichonitokea ni jini, labda inawezekana hata ni jini mwema au jini mbaya, au tukilinganisha na ushirikina au uchawi. Nikaambiwa kwamba Muislamu nyoka akiingia kwenye nyumba yake anamsemesha siku tatu. Kama ataondoka huyo inawezekana wa kishirikina au wa kawaida anauliwa, ila kama atabaki huyo inawezekana ni jini mwema.
Kwanza hadithi ya kusema siku tatu ipo, lakini ina pingamizi kidogo. Wanazuoni wengi sana wameitilia mashaka. Hadithi inayokubalika ni mara tatu.
Okay.
Sawa.
Yes.
Yaani ukimwona nyoka akaingia hapa umsemeshe mara tatu. Ina maana siku tatu ile nyoka na kusubiri tu mlangoni tu pale.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu eh? Kwa hiyo hadithi wanazuoni kidogo ipo, lakini wameitilia mashaka. Wamesema iliyo na nguvu umsemeshe mara tatu.
Okay.
Bwana, wewe inawezekana ikawa jini wewe. Hiyo staili uliyokuja nayo hapa utatutishia watu na utatuharibia amani yetu hapa, we nenda zako. Ikiwa ni msikivu, jini msikivu, sawa, atafanya safari na kuondoka.
Yes. Ataondoka.
Ikiwa kweli ni jini. Kwa nini inakuja hivi? Wakati mtume anatoka Maka na kwenda Madina kuna ikhtilafu kidogo. Wapo wanaosema wakati anatoka vita vya Uhudi anakwenda Madina, watu walitoka kumpokea na majini nao walikuja, lakini wakiwa katika maumbile ya nyoka.
Yes.
Umeelewa? Walikuja kumpokea mtume. Maswahaba waliwaua wengi sana wale nyoka, hawakujua kwamba ni majini mpaka mtume alipowaambia, mtapomuona nyoka amekuja, basi mwambieni maneno haya, huenda huyo ni jini amekuja kwa staili ya nini?
Ya nyoka.
Ya nyoka.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo utamwambia, lakini hata kujibu yeye. Wewe utamwambia nenda, kama ni kweli jini atafanya safari na kufanyaje na kuondoka. Lakini hata mashetani nao wanajigeuza kuwa manyoka, yani majini wabaya nao wanajigeuza kuwa manyoka, kwa sababu wamepewa uwezo wa kujigeuza katika mashakili haya wanadamu, nyoka kujigeuza. Kwa hiyo sasa hiyo ni hadithi, ni kweli, lakini sio siku tatu. Yenye nguvu ni mara tatu. Lakini utamjuaje kama mwema huyu au mbaya? Iko ndo kimenishinda mimi mpaka leo namtafuta. Kwa sababu akipaja mtu hapo ukimfanyia dua akipandisha, yule sio mwema.
Okay.
Unamjuaje sasa huyu mwema au mbaya? Umeona dongo hilo?
Yes.
Yaani wewe unakutana naye hapo kujua huyu mwema au huyu mbaya, unamjuaje? Shida ndio ipo hapo. Alafu kuna watu wanazungumzia fani za majini. Mimi sijakataa, ujue kuna watu wananitafsiri vibaya sana. Majini kama wanadamu. Si nilikwambia wana ulimwengu wao na sisi tuna ulimwengu wao. Na nikakwambia wapo wanazuoni, wapo mainjinia, wapo sijui matajiri, wapo kila aina.
Yes. Wapo mashehe.
Hizo fani zao sisi tunazijua wanazo. Sisi hoja yetu wewe kuwatumia majini.
Okay.
Sio, umeelewa?
Yes.
Yaani wewe kuwa una uwezo wa kuwamiliki hawa ukawatumia katika mambo yako, ndio msingi uko hapo. Sio fani, fani wanazo tunakubali. Wapo wana sayansi, wapo nani, wapo nani, wote majini sisi tunajua wanazo. Sasa mtu akija leta wajue majini na fani zao, mimi sijapinga hilo, wala kuna mtu anayepinga hilo. Tunapinga wewe kusema unawamiliki na kuwatumia katika mambo yako. Kama kweli unawamiliki na kuwatumia, mbona maisha yako wewe hayabadiliki? Unataka kutubadilisha sisi? Umeelewa?
Yes.
Sasa hii kwenye Uislamu hata Ibn Taymiyyah wanasema kipande cha chini kasema anna Rasulullah lam yastakdimul jin, mtume hakutumia majini kwa maslahi yake. Kuwatuma wewe majini wakuletee pesa ni maslahi yako.
Yako. Okay.
Uislamu hausemi hivyo. Ila jini anaweza kusaidia kwenye Uislamu. Hiki kipengele kigumu ndio kukielewa.
Ndio.
Sawa?
Sana, sana.
Jini anatoa msaada kwenye Uislamu, lakini sio kwa kutumwa, kwa yeye mwenyewe kufanyaje? Kusaidia. Kwa mfano Umar bin Khattab alikuwa anatoa hutuba msikitini. Mungu akamletea kama TV kwamba bwana, kuna jeshi lako huko limezungukwa na makafiri, wenyewe hawajui. Umar akanadi, jeshi mnazungukwa, lakini kutoka hapo ni mbali, sauti yake haifiki, lakini ile sauti ilifika kule.
Okay.
Wanazuoni wakasema huenda ilipelekwa na malaika au ilipelekwa na jini.
Okay.
Sio, umepata kipande?
Hapo napata.
Kwa hiyo ina maana jini inawezekana aliibeba ile sauti akaenda haraka sana, alafu yeye ndo akatoa sauti ya Umar akaitoa kama Umar bin Khattab. Kasaidia eh?
Hapo akasaidia.
Lakini hamilikiwi, hatumwi.
Yes, na hakutumwa.
Sio, umenielewa? Yaani kipengele watu wakikijua hiki tu amemaliza. Sisi hatukatai hayo, tunakataa wewe kutuambia unamiliki na kuwatuma.
Okay.
Umenipata vizuri kwa Kiswahili?
Nakupata.
Umenipata vizuri?
Yes, hapo nimekuelewa.
Akiona jambo hili la kheri mwenyewe anafanyaje? Anasaidia katika dini. Mpaka ile jeshi linarudi lile. Linarudi jeshi, wanasema jeshi linarudi, Omar linarudi, linarudi. Omar akauliza nani kaleta habari? Wakamwambia jina fulani. Akasema ah, huyo jini namjua, lakini siamini mpaka aje mwanadamu. Yaani yule mjumbe wetu aje yule. Huyo mjumbe wa jini namjua, ndio akasema lakini simuamini mpaka mjumbe wetu aje. Kwa nini Omar amwamini? Hawa wana kaida ya kugeuka geuka hawa.
Kubadilika. Okay.
Sio wa kuamini, wanabadilika badilika. Na Umar ndo akasema hivyo.
Okay. Sasa mwishoni kabisa sasa tunavyomalizia, niliongea hili na Suleiman Mbogo akaniambia wewe ni ndugu yake, sio tu ndugu, vile vile ni rafiki. Labda sasa nikija kwa upande wako wewe, haya mambo mmepanga labda siku moja hata muongee hivi mkiwa jirani, bwana, yale mambo tunafanya hivi, kwa sababu nasikia mna ukaribu ule wa jirani kabisa na wala hakuna chuki. Nikamuuliza labda kuna chuki, akasema hapana, Uislamu kukosoana hiyo ni kawaida, japokuwa mwenzangu anikosoe kwa star zaidi.
Mi Mbogo najuana naye, na Mbogo mimi nilishawahi kupatana naye matatizo Msumbiji. Umeelewa eh? Ile story yake aliyotoa ya Msumbiji.
Yes. Yes.
Mimi ndo nilikuwa kiongozi kwa ile habari ya kwenda kukamatwa kule Msumbiji, kuwekwa katika gereza la Mueda kwa siku 30 pale, tukituhumiwa kwamba sisi ni magaidi, lakini sisi tulienda tukiwa na dokumenti zote. Kwa hiyo mahojiano yalifanyika ndani ya siku 30, tukarudishwa Tanzania. Tanzania tukala pingu tena mpakani, Tanzania nayo tena tukapigwa pingu pale, tukakaa gerezani kwa muda siku 28 pale Mtwara, tukatolewa pale. Mimi dini bwana nimehangaikia hii bwana sana, nimepata nayo tabu sana. Wewe siku 30 nje ya nchi afu unapewa kesi ya ugaidi kule. Mpaka tunakwenda kuhojiwa, mimi ndio kiongozi naenda kuhojiwa. Wananieka chini wale, kwa nini mmeingia huku? Naambia sisi tuna mwaliko, barua nawapa hii hapa, chama cha Kiislamu kimetualika. Nyinyi hamjui kwamba huku kuna uvunjifu wa amani? Swali nawauliza, anayetakiwa kujua amani yetu sisi ipo ni nani? Polisi, barua yenu hapa kuturuhusu kuingia.
Sehemu ya kufanyia uwanja, barua ya chifu hii hapa, tuna makosa gani?
Okay.
Eh?
Yes.
Wa nyinyi hamna makosa bwana, mrudi. Tanzania wakapiga simu kule, tunawahitaji hao. Mimi nikamwambia kina Mbogo tuko gerezani. Tanzania ukisikia wanawahitaji na wao wana jambo lao. Ah, haiwezekani. Nikamwambia twendeni mtaona. Kweli tunafika pale mbadilishano pingu tena. Wanatulaza Newala pale, asubuhi wanatupiga pingu wanatupeleka Mtwara. Tukakaa siku 28 ndani mule. Mengi sana tumeyaona mule. Mungu katupeleka kujifunza. Tukafika mahala tukawa tunahojiwa kituo cha mwisho. Toka watu sijui wapi wamekuja kutuhoji, karibia watu 30 wale wanakuzungukeni wanakuhojini hivi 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 hivi, mnawaelekeza hivi hivi, mnawaelekeza dokumenti zetu hizi hapa. Tunatoka kule wanatuleta Dar es Salaam. Dar es Salaam Chang'ombe tunapelekwa Tazara. Tunalala Tazara pale tunafanya mahojiano ndo tunatoka. Kwa hiyo mimi Mbogo rafiki yangu sema Mbogo ambacho tunajibishana sana, wallahi Mbogo anajua anachokisema. Wallahi wa billahi, kwa sababu mimi namjua Mbogo. Hiyo ya kusema sisi tunafuata manabii, mimi najua sana anachokisema. Na sijajua kwa nini ndugu yangu anasema vile. Lakini najua akikaa nafsini mwake anajua kwamba anakosea. Anajua kwamba anachokifanya sio sawa. Anajua kabisa. Sina ugomvi naye. Tena tunapigana simu, tunazungumza na tunaulizana. Bwana vipi bwana? Salama salama. Ah, wala tuna chuki. Ah, hatuna chuki. Sema Uislamu kukosoana, mtu akikosea lazima akosolewe. Bwana hapo na, lakini Mbogo anajua anachokifanya. Tena namuhusia sana ndugu yangu, achane na hizo habari. Achane kabisa, kwa sababu Mbogo ni katika mmoja wa watu ambao wanajitahidi sana katika ibadati na wanapenda sana dini. Sikuficha, anapenda sana dini. Lakini ili kuna kitu labda maslahi ndugu yangu anayaweka mbele. Sasa anapoenda sio mahala salama, akumbuke ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na kuna siku atarudishwa kwa Mungu. Akumbuke kabisa atarudishwa kwa Mungu. Hivi vitu vya pete majini achane navyo. Huwezi kusema riski inatolewa kwenye pete kwamba pete na baraka. Na hiyo hadithi nimemwambia ni dhaifu, maudhuu, na niliweka yote pale aisome, labda kama hajui kusoma Kiarabu. Lakini hakuna uadui katika Uislamu zaidi ya kuambizana ukweli. Bwana wewe umekosea. Unajua maisha haya Ibilisi hatari sana. Ibilisi. Ibilisi anaweza akakupeleka sehemu wewe ukajiona kama unafanya jema, kumbe unafanya baya, unapotea kabisa katika jambo hilo. Lakini waombe mashehe nao waingilie kati waseme. Mashehe mnakimbilia kutangaza mwezi tu. Mambo ya msingi hamuyataki. Jamii inaingia kwenye ushirikina. Mimi napigiwa simu shehe hapa nilipo.
Yes.
Kuna watu wanajua labda mimi ndio Dr. Sule. Dokta, nataka pete ile. Namuuliza unataka pete ya nini? Mambo yangu hayaendi kabisa. Mimi engineer lakini vitu haviendi kabisa. Naweza unanunua shilingi ngapi? Sijui wewe, nikamwambia milioni 10. Nayo. Nipe wiki 3. Mbona shida hii? Anataka pete, anaamini akivaa pete basi mambo yake ya engineer atanyoka, atafanyaje, atafanyaje, kitu ambacho sio kweli katika maisha.
Na watu wanapenda.
Dunia ya sasa ndio ilivyo. Yaani dunia ya sasa jambo la kijinga ndo lina maana kuliko lile la maana. Yaani leo ukifanya jambo la kijinga ndo lina mata kuliko lile jambo la kheri halimati. Wewe unaona hata wanamuziki hao wanachokifanya?
Yes.
Wameiteka ile dunia, wameiteka ile dunia, jamii imejiteka, imejiteka jamii yoyote. Angalia mpirani leo. Uone watu wanavolia Simba, Yanga, sijui nani, Chama sijui kasajiliwa wapi, Chama wa kwetu sijui bilioni ngapi tumempa. Shilingi 10 hajatoa huyo mpumbavu. Lakini analalamika kwamba Chama yeye katoa hela kibao kwa Chama. Chama wa Yanga bwana, hawakai kujadili dini. Lakini leo kuna kitu kinaumiza sana ambacho unaweza ukakaa chini ukalia. Watu kama hawa watu wa mpira wengi sana ni Waislamu. Kama yule ndugu yangu Haji Manara, mimi namjua vizuri Haji Manara, mimi nimelelewa Mchikichini pale na nimesoma pale Abasia. Namjua vizuri yule blaza wakati akiwa anakuwa kwa pale anagombea gombea wenyekiti namjua. Leo Muislamu safi lakini anavaa Sport Pesa. Matajiri wa Kiislamu wanavaa Sport Pesa, wachezaji wa mpira wanavaa Sport Pesa. Sport Pesa manake ni kamari.
Yes.
Kwa hiyo unatangazia watu kwamba ni kamari, unashirikiana watu dhambi. Kwa manake wewe uliyevaa utapata dhambi na yule anayesoma unabeba na wewe dhambi kwa sababu umemtangazia. Lakini lisema utakavyosema watu hawakuelewi. Ng'ang'ania utakavyong'ang'ania watu hawakuelewi. Ndio kwanza wanavaa zile Sport Pesa, mtu anavaa sijui Mbeti sijui nini, ile ni kamari shekhe. Kwa hiyo unaona unaposhabikia pale unashabikia jambo la haramu shekhe. Lakini dunia ndio imejaa huko.
Yes.
Kwenye mpira huko. Leo ifike wakati wa mpira na wakati wa swala, utahesabu watu wanaokwenda kuswali. Wengi watakimbilia mpirani, hawaendi kuswali. Leo tizama mziki anavyotangazwa, Diamond anakuja leo. Uone umma unavyofurika kwenye mziki pale, Diamond anakuja, Diamond anakuja. Akishafika pale anakuteni ujinga, anawatukana vile vile. Ushatoa hela zako, umeingia kwenye holi, anamwambia mpiga, lete vitu. Nyumba ya shetani, mwendawazimu kaingiaje? Yaani wewe unajua hii nyumba ya shetani, wewe mwendawazimu na ujinga wako umeingiaje huko? Anakuona kabisa. Na anakutukana, machizi piga kelele. Machizi wanapiga kelele. Machizi twende kushoto, wanaenda. Machizi twende kulia, wanakwenda. Machizi oe. Watu wanasema oe, mtaani ukiitwa chizi unarusha ngumi. Lakini leo ushirikina ulivyojaa hapo Buza, sijui hapo. Kuna nani katokea yule? Sijui niliambiwa juzi mchungaji nani sijui yule kiboko ya wachawi.
Mchawi.
Mbona anachokifanya pale? Asilimia kubwa watu wanajazana kule kwenye ushirikina. Ile kumtegemea Mungu imekufa kabisa.
Na mnavaa mavazi mazuri.
Lazima uwekti mavazi hayo mazuri uwekti. Anavaa mavazi mazuri nini, lakini anaingiza jamii katika jambo ambalo sio. Si hela sote tunataka, sote hatuna hela. Lakini unafikiria hizi hela hizi za kafara kafara hizi sio hela. Kwani hela kaka simulizi ina maslahi gani kwenye dunia hela? Unajua rizika kwa kile ambacho Mungu kakupa utakuwa tajiri. Yaani haya maisha yako haya, panda daladala, panda baskeli, yani afu moyo wako ridhika, wallahi utaishi kwa raha sana. Kwani kuna siku vitu vyote tunaacha. Juzi Manji kaziko.
Yes.
Hana hela yule.
Tajiri wa kutupwa.
Tajiri wa kutupa. Mengi kaondoka. Magufuli kaondoka. Mkapa kaondoka. Mwinyi kaondoka. Nyerere kaondoka. Wameweza kuwa na magari kule? Ziko na chochote.
Hapa.
Rizika unachokupata, ila fanya ibada ukaishi vizuri huko unakokwenda. Kwa sababu siku yote ya maisha tunapita. Sasa kinachokusumbua wewe mpaka uingie kwenye ushirikina, uingie kwenye maasi, uingie kwenye dhulma, nini? Yaani unataka nini? Mimi kuna siku kila mfano natoaga hapa, kila siku natoa. Umekuja kuswali ya dhuhuri umepaki V8 nje la milioni 400. Alasiri umekuja kuswali umekuja na Crown namba hii nyeusi new model. Magharibi umekuja kuswali umekuja na Alphard namba hii nyeusi modeli. Swala ya Isha umekuja na Noah namba hii nyeusi. Umemaliza kuswali umechukua watoto wako huko Masaki mnaenda kula mishkaki nini, afu unaenda kula, nikuulize, kule kubadilisha badilisha magari unaongezeka? Kuna kitu unaongezeka?
Hapana. Hapana.
Aya, umepanda V8 unaenda Tanga na mimi napanda Simba mtoto kwenda Tanga, kufika ni kule kule. Wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ngamia na mimi nikapiga ugali wangu na mlenda na tembele, kushiba ni kule kule. Wewe utashiba na mimi nitashiba. Ndio utakujua dunia hii kwamba haina maana. Jenga jumba lako utajojenga, kitanda unacholala kidogo. La faida gani lile jumba sasa? Manake duniani tumekuja kwa ajili ya kutafuta maisha bora tunapokwenda, sio chengine. Yaani duniani sio mahala petu pa kusema kuhangaikia sana. Mahala petu pa kuhangaikia ni kufanya ibada, kwenda kule tunapoishi. Na ndio maana 60 70 tunaondoka. 50 60 70 tunaondoka. Leo tumemzika huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho kutwa utasikia mimi, Sheikh Shafi bwana hayupo, kesho kutwa wewe, kesho kila mtu anarudi kwa Mungu sasa, anaenda kujibu duniani umefanya. Kaka, hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Wala hakuna best loser baada ya kufa. Uwe tajiri uwe maskini, ukifa sanda yako ile ile nyeupe. Maji utaoshewa yale yale, utafungwa kama mfuko wa pipi. Tutakupeleka kaburini, hakuna gari wala nyumba itakayoenda kule na wewe kaburini. Kwa hiyo jamii itoke kwenye ushirikina, dhambi mbaya sana ushirikina. Mungu anasamehe mambo yote ila ushirikina mgumu sana kwa kusamehe. Unapoambia watu pete inatoa baraka na riziki, waachane na Mungu manake. Unapoambia majini wanatoa baraka, wanatoa hela, waachane na kufanya kazi, kila mtu afuge jini moja moja akanunue. Hilo linakuwa linamletea pesa huko, linaleta huko, yeye anatumia tu. Hakuna maisha hayo kaka. Nionye jamii ya Kiislamu irudi katika toa, iachane na watu ambao wanataka kuwaingiza katika ushirikina. Warudi katika ibada zote afanyiwe Mwenyezi Mungu, na turizike na maisha tuliyokuwa nayo, na tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu huenda akatufanyia wepesi.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.